On to the next one. Hii hapa ni story ambayo inamhusu mrembo kutoka pale WCB, msanii Zuchu. Zuchu pia leo alikuwa ni miongoni mwa wale wasanii ambao wameshiriki katika mkutano ambao umeandaliwa na katibu wa wanawake wa CCM Taifa. Namzungumzia Mheshimiwa Jokate Mwegelo ambaye pia ni DC. Sasa Zuchu pia mbali na kuhudhuria mkutano ule, yeye ni miongoni mwa wale wasanii ambao wanaunda kundi ambalo linaitwa Samia Queens kwenye upande wa chama chao cha Mapinduzi CCM. Sasa Zuchu pia ni miongoni mwa dada ambao wameenda pale wamependeza, kwa sababu wasanii wa WCB, when it comes kwenye swala zima la kuzingatia yani appearance huwa inazingatiwa kweli. Madesigner huwa wako busy sana kuhakikisha kwamba wasanii wao wanapendeza. Kwa hiyo Zuchu pia ni miongoni mwa warembo ambao walipendeza vizuri, lakini pia wametisha kwenye upande wa performance. Wameperform pia wimbo wao mpya ambao unaitwa Moto. Sasa hapa amekuja kutoa shukrani zake kwa dada yake kipenzi Jokate Mwegelo, ambaye yeye ndo aliwaunganisha wanawake ambao ni wanamuziki alafu ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Amewaunganisha kwa pamoja alafu wakaperform, lakini pia wakaunda, yani wakarekodi wimbo wa pamoja ambao pia wameperform siku ya leo kwenye mkutano, ikiwa ni maandalizi ya sherehe za siku ya mwanamke duniani siku ya kesho tarehe 8 Machi. Sasa Zuchu amekuja hapa ameandika, kwa sababu kumbe Zuchu ndo ametusanua hapa kwamba yeye ndiye aliyeandika wimbo ule kwa kushirikiana na Mbosso. Nitakusomea caption ambayo ameandika ikiwa ni shukrani zake kwenda kwa Jokate pamoja na wasanii wote ambao wameshirikiana nao pia na wanawake wote Tanzania na duniani. Sasa ameandika kwamba today was a successful day. Kaweka kijani, yani kaweka green and yellow kuashiria kwamba ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Nichukue nafasi hii kumshukuru dada yetu kipenzi Mheshimiwa Jokate Mwegelo kwa kuniamini na kunipa nafasi ya kuandika wimbo wetu uliozinduliwa leo, hashtag moto, jina la wimbo. Lakini pia namshukuru kwa dhati kakaangu Mbosso kwa kushirikiana nasi vizuri katika uandishi na kukamilisha wimbo huu. Wimbo huu ni wa kwetu sisi wanawake wote, naamini tumemgusa kila mtu na kutokana na ujumbe mzuri ulioimbwa humo na waimbaji nguli kutoka Tanzania. Hashtag moto utapatikana soon kwenye platforms zote. Kwa hiyo kumbe wimbo huu bado haujaachiwa rasmi, yani hauwezi ukaupata zaidi na zaidi ni kuangalia ile performance ambayo wameperform pale. Miongoni mwa wadada ambao wamehusika kwenye ngoma hiyo ambayo inaitwa Moto ni hawa hapa wasanii ambao wamehusika. Kuna Nandy, kuna Zuchu, kuna Maua Sama, kuna Abby Chams, kuna Fina, kuna Yami, kuna Rosalie, kuna Frida Amani, Angela, Zcute, Mwasiti, Luludiva, Patricia Hilal, Christina Shusho, Khadija Kopa, Shilole, Api, Queen Darleen, Lina, Malkia Karen, Lady Jaydee pia ni miongoni mwa wasanii ambao wamehusika kwa namna moja ama nyingine kuitengeneza hiyo hapo ngoma ambayo inaitwa Samia Queens. Na ukienda pia kwenye Instagram ya Jokate Mwegelo kuna ujumbe pia ameuandika pale. Ameandika kwamba ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, allow me to introduce to you Samia Queens. Na katika kipindi cha uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan ndio historia hii imetengenezwa ya wasanii wakubwa wa kike kuja pamoja bila kujali tofauti zao na ushindani wao wa kimuziki, tukiongozwa na ulezi wa The Legend Lady Jaydee kufanya wimbo wa pamoja. Mmeweza sana Samia Queens. Alafu akawatagi wasanii wote ambao nimekutajia hapo ambao wamehusika kutengeneza wimbo huo ambao umeandikwa na Zuchu. Zuchu amefungiwa kufanya shughuli za kimuziki visiwani Zanzibar, lakini kwa upande wa Tanzania yeye pamoja na Basata washamaliza na amepewa maelekezo sahihi ya nini hasa cha kufanya katika sanaa yake ya muziki. Niandikie maoni yako hapo chini kufuatia kama umeisha usikia wimbo huu, tuambie maandishi au wino wa Zuchu umeuonaje, pamoja na Mbosso kwa ushirikiano mkubwa kabisa na wasanii hao ambao wameutengeneza wimbo huo. Mimi ni Mausha Prasa, asante nyingi pia zende kwa Sabrina Fashion. Wanatupa nguvu ya kufanya hichi ambacho tunakifanya humu ndani.
Tunakusogezea updates and stuff, alafu mambo yote yanakuwa liti kabisa. Kwa heri.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.